Sahihi ama sio sahihi, ili tusichoshe na njaa zikatuma. Ni sahihi eh? Asante. Lakini lisali moja kulingana na dakika 15 bado tunazo, natakiwa mjue pia, maana watu lisali moja na dakika 15. Sasa ndugu zangu, niseme maneno haya machache. Awali yote kwanza nihusie nafsi yangu, kisha na kuhusia na nyinyi nyote. Na nichukue nafasi hii kusema haya. Mimi sio mbora sana zaidi ya nyinyi mliopo huko, na madhaifu yangu na mapungufu yangu. Lakini nichukue nafasi hii kama mwenyekiti wa halmashauri ya Baraza la BAKWATA wilaya ya Arumeru, kwanza kutamka dhamira yangu na dhamira yenu nyinyi nyote, kwa sababu mlipokusanyika hapa kila mtu ana dhamira yake, lakini tunachokusudia ni kuunganisha dhamira yetu kuwa kitu kimoja, kwa sababu kwanza mnatakiwa mfahamu tulipo hapa tupo kwenye siasa, tupo kwenye dini, na kama tupo kwenye dini tunalinda neno amani, na kama tunalinda neno amani tunalinda neno umoja, kushirikiana, kama hivi leo tulivyoitana tukakusanyika, na malengo yetu yawe ni kitu kimoja. Isiye kafikia hatua umejumuika kwenye kikao hichi, kumbe una dhamira yako pembeni, kumbe una malengo yako pembeni. Nataka niwaambie neno hili bila kuwaficha kwamba ili baraza la BAKWATA katika uongozi wangu ndani ya miaka 5, hii ni dhamira yangu, niliwaambia na dhamira yangu pia na mimi, yaani na ndoto yangu ya kufanya kazi ya dini ndani ya miaka yangu 5, na ninamuomba Mungu anijalie kama, kwa sababu mimi sio mbora na madhaifu na mapungufu mengi kupita kiasi, na ndio maana nilipoanza kusema nikasema naihusia pia nafsi yangu, angalau Waislamu tupige hatua, sio Waislamu tuonekane ni watu kila siku wa nyuma wa kushika mkia. Hiyo kauli mimi naipinga kwa sababu Waislamu tunaweza, na tunaweza kwa sababu gani? Tukionyesha umoja na ushirikiano kama huu. Na leo hii mimi kama mwenyekiti wa halmashauri nasema wazi mbele yenu, ninachokipiga vita namba moja ni makundi ya kinafiki. Yaani hicho mimi na kilaani, nataka niwaambie hata kwenye uchaguzi huu, kama kuna mtu amebeba unafiki na makundi yake, mimi nakuhakikishia hatapita kwenye nafasi hiyo. Lakini kama amekuja kwa lillahi akiwa na dhamira nzuri ya kuutumikia Uislamu, wallahi atashinda tena kwa kishindo kikubwa sana. Lakini pia niwatoe hofu. Kazi ya dini ina majaribu makubwa sana, ina mitihani ya kutosha. Lakini ile mitihani ni moja ya changamoto kukujenga wewe Haruna Hussein, kukujenga wewe Salim katika imani yako umekamilika namna gani. Ninaposema hivi na maana kwamba hivi changamoto ninazokutana nazo mimi leo nikikupa wewe unaweza usizibebe.